Huyu analia, huyu anacheka. Naona vingi vizuri, naisha kutazama machoni, naisha kutamani. Pesa ndio tatizo, siishi mawazo, ndoa ni vikwazo, sina raha. Pesa umenishusha heshima mpaka kwa watu wazima, wanaonekana kima, wengine wanaroga, wanakwenda kwa waganga. Dada zetu wana
Karibu mama,
Asante mganga.
karibu sana.
Asante.
Vipi, umefanikiwa?
Ndiyo mganga, nimefanikiwa.
Safi sana. Safi sana. Sawa. Sasa kazi yako imeisha.
Ndiyo mganga.
Kazi yako imeisha.
Sawa.
Sawa.
Pesa ndio tatizo, siishi mawazo, ndoa ni vikwazo, sina raha.
Safi sana. Sasa nataka nikupe dawa. Sawa. Nitakupa dawa za aina hizi tatu. Sawa.
Ndiyo mganga.
Kuwa makini. Sawa.
Sawa.
Ya kwanza nakupa, sawa, uende ukaiweke mlangoni. Sawa. Na ya pili, sawa, weka kwenye chaga.
Sawa.
Sawa. Na ya tatu weka kwenye mto. Sawa. Utazingatia.
Ndiyo.
Eya.
Mpaka kwa watu wazima wanaonekana kima, wengine wanaroga, wanakwenda kwa waganga, dada zetu wanadanga, sababu yako wewe pesa.
Sasa Sasa unaiona hii, iweka mlangoni. Usiogope, hapa ndo kwa mgogo. Sawa. Na hii hapa weka kwenye chaga. Sawa. Na hii mama, sawa, hii weka kwenye mto. Sawa. Sharti la mwisho. Sawa. Huyu mtu hakikisha usikutane naye gesti wala vichochoroni. Sawa.
Sawa mganga.
Sajua yenjile mgati. Heya.
Inawezekanaje?
Inawezekana kwa sababu una shida. Sawa. Inabidi iwe hivyo.
Pesa ndio tatizo, siishi mawazo, ndoa ni vikwazo, sina raha. Pesa umenishusha heshima mpaka kwa watu wazima, wanaonekana kima, wengine wanaroga, wanakwenda kwa waganga, dada zetu wanadanga, sababu yako wewe pesa. Pesa, ay, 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 ay.
Juliet. Juliet, sina kweta.
We baba, ongea na kusikia. Kwani unaona masikio yangu yana matatizo?
Naona umepoa, umetulia, unaumwa?
Kwa hiyo umetoa makwato yako ngongo ngongo ngo mpaka hapo uje kuniuliza maswali kama haya? Una akili timamu kweli wewe?
Sikiza mke wangu.
Nisikize nini?
Na leo na hasira sana, nimekwaza au kuna shida yoyote?
Kama una point kuongea na mimi.
Acha masiara basi. Au mimi sina haki ya kukuuliza? Eti.
Kwamba sasa hivi nimebadilika, nimekuwa blue au nimekuwaje?
Sikiza Juliet. Unajua nini? Yaani siku hizi tangia nimekuandikisha nyumba, duka, umebadilika, yani sikuelewi ujue. Siku hizi unadharau kweli.
Umesema nyumba na lile duka. Vina majina ya nani?
Umenielewa?
Sawa, nitajaribu.
Heya. Takiwa ufanye hivyo mama. Sawa.
Sawa.
Ehe. Niambie sasa lingine. Sababu naona una jambo.
Sawa mganga, lakini mimi nilikuwa na shida.
Heya.
Kama inawezekana yule mwanamke tumuue.
Ni Dodoma walema. Sawa. Dodoma wamekataa.
Inawezekanaje lakini?
Iko hivi, huyu mwanamke sawa ndo aliyeshika kila kitu pale. Yule mwanamke ndo ana nyota ya mali zote pale nyumbani.
Sawa mganga, lakini mimi na wazo. Kwa nini tusimtoe nyota afu tumuue?
Ni kazi ngumu. Sawa. Nyota ni kitu ambacho mtu anazaliwa nacho kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sawa.
Sawa mganga.
Hiyo ni kazi ngumu, haiwezekani,
Sawa mganga.
kwa sababu yule mwanamke akifa, akienda kaburini na zile mali hautoziona tena.
Sawa.
Waulika yaya.
Sawa mganga.
Heya. Sawa.
Sawa.
Nenda katekeleze hayo niliyokuambia.
Sawa mganga.
Kuwa makini. Bite yaya.
Sawa mganga. Sawa.
Heya.
Sawa.
Ukifanikiwa sawa, rudi kwa mgogo. Waulika yaya. Ale bite.
Sawa mganga.
Nenda mama. Bite yaya. Bite kotuguguli. Heya. Heya.
Pesa ndio tatizo, siishi mawazo, ndoa ni vikwazo, sina raha. Pesa umenishusha heshima mpaka kwa watu wazima, wanaonekana kima, wengine wanaroga, wanakwenda kwa waganga, dada zetu wanadanga.
Nikuandikisha wewe.
Na hawa watoto wanapita pita humu ndani wana majina ya nani?
Toto ya kwangu.
Basi tumebadilisha. Nyumba na duka ni vyangu na wale watoto ni wako.
What?
Kama unaona kuna mtu na jina la ukoo wangu mimi? Eh?
Acha utani bwana.
Sasa utani gani kuna chako hapa zaidi ya watoto? Hmm?
Serious?
Sipo kwenye masiara. Sawa. Alafu unanikela. Unavyoongea nitamani kama nikufunge ili domo hili. Baki kaa bubu. Yaani sipendi hadi sauti yako inanitia kichefuchefu.
Serious?
Na ukikaa vibaya unaweza kutoka kwenye nyumba yangu.
Unasema?
Alafu sitani. Unajua nini? Mwanzo nilikupenda sana mume wangu, au wewe uliyekuwa mume wangu, maana haupo moyoni mwangu. Sasa hivi macho yako yametazama sehemu. Moyo wangu umependa tena, umependa sana. Sawa. Alafu kitu kingine, mimi naenda kupumzika. Sauti zako za unyayo unyayo na makelele sihitaji, na zinanikera sana. Halafu pia ile TV yangu naomba uizime, sitaki kutazama mpira wala chochote, maana hujui bili wala hujui chochote kile. Alafu pia na ukizidi sana kunisumbua humu ndani utaondoka, maana umekuwa kero kubwa sana kwangu na unanitia kichefuchefu hata ninapokuona.
Unasema?
Alafu na kuna kitoto kimoja umefanana nacho kile, utaenda nacho nguruwe wewe.
Pesa ndio tatizo, siishi mawazo, ndoa ni vikwazo, sina raha. Pesa umenishusha heshima mpaka kwa watu wazima, wanaonekana kima, wengine wanaloga, wanakwenda kwa waganga, dada zetu wanadanga, sababu yako wewe pesa.
Haki ya Mungu. Nimeamini. Ni kweli wanawake ni nyoka. Nyumba nimemwandikisha. Duka nimemwandikisha yeye.
Hata mimi ningekuwa na gari eti, tatizo pesa.
Leo hii ananyanyasa kwangu.
Hata mimi ningekuwa na nyumba eti, tatizo pesa. Hata mimi ningekuwa na furaha eti, tatizo pesa. Hata mimi ningekuwa na gari eti, hata mimi ningekuwa na nyumba eti, hata mimi ningekuwa na gari eti, tatizo. Hata mimi ningekuwa na nyumba eti, hata mimi ningekuwa na gari.
Oh, kaka.
Abe mangu.
Hivi hapa nilikuwa nakuja kukutafuta. Maana nimekutafuta kwenye simu hupatikani, na kama unavyojua nimeshakuzoea muda mwingi napenda niwe naongea na wewe. Vipi lakini ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa rafiki yangu mara moja, nilikuwa nimepitia. Ndio maana unakuta nimechelewa kufika hapa nyumbani. Nilikuwa na maongezi moja mbili tatu, lakini ndio tunarudi.
Sasa hata simu mke wangu.
Oh, simu yangu ilikuwa imezima chaji.
Huyo rafiki yako?
Kwa kweli mume wangu sikukumbuka kwamba ni mwazime simu yake kwamba nikutafute.
Hilo kweli nisamehe. Sikuwa na hilo wazo.
Sawa mke wangu. Mimi nakupenda sana mama.
Sawa.
Haya basi tuingie tu ndani, maana hata niko kwa naenda nikakuja kufuata wewe mwenyewe. Lakini umeshafika, tuingie tutulie ndani.
Sawa.
Karibu Bwana Jameson.
Asante bibi.
Niambie ndugu yangu, kwema?
Sio vibaya wala sio vizuri, ila ni vibaya.
Shida nini ndugu yangu?
Shida iko kwa shemeji yako. Shemeji yako tumetibwana nyumbani. Kifupi yani tumegombana nyumbani. Ameondoka. Nani? Na kitu kinachonishangaza, ameondoka kwa kosa dogo tu, ila yeye ameliweka limekuwa kosa kubwa. Yaani kitendo cha kumjia asubuhi nyumbani, yani na nilitingwa na kazi. Umeona? Yaani na yeye anapong'ang'ania sana, shida eti sijampigia simu. Namwambia mke wangu simu ilinikatia chaji, na nilitingwa na kazi. Amna, ulikuwa uko malaya wako huko. Hayo sio ya kuniambia mimi mwanaume wake. Amenikosea sana yule mwanamke.
La. Pole sana Bwana Jameson. Ila maisha ya ndoa kiukweli yana changamoto sana. Ila mimi naamini yule ni mke wako, mtaongea mtayamaliza kaka. Jaribu kumfuata shemeji, muombe msamaha, yote yataisha kaka. Sawa?
Sikia Pilipili. Hayo yote nimemwambia. Simu ingekuwa ina chaji ningekupigia. Simu yangu ilikata chaji na nilitingwa ofisini na kazi. Ningefanyaje mke wangu? Ah, ulikuwa uko malaya wako huko. Mimi ni mwanaume najiheshimu. Sasa na mimi alivyoondoka na nimemkomesha. Na mimi nimeenda kuchukua madada zangu poa huko, nimeenda kujisevia huko na mimi ili nimuonyeshe kama mimi ni mwanaume.
Bwana Jameson, hayo sio maisha kaka. Kaka, huenda shemeji zilikuwa ni hasira tu. Alafu isitoshe, naweza akasema shemeji ana makosa au wewe pia una makosa. Sababu ungempigia hata simu, mawasiliano ilikuwa jambo la msingi zaidi. Lakini hujampigia simu.
Simu ingekuwa ina chaji ningekupigia. Simu yangu ilikata chaji na nilitingwa ofisini na kazi. Ningefanyaje mke wangu? Ah, ulikuwa uko malaya wako huko. Mimi ni mwanaume najiheshimu. Amenikera sana.
Ila ndugu yangu, maisha hataki hivyo. Mimi nakushauri tu, uenda kaongee tu na shemeji. Najua ataisha. Sawa? Kaa vizuri na shemeji. Kaombe msamaha.
Sikia Pilipili. Nakuelewa sana unajua. Nakuelewa sana. Ila shida kwa kile kitu alichonifanyia mke wangu. Amenizalilisha. Amechukua begi, hakujali mimi ni mwanaume wake, thamani yangu hakujali, amechukua begi amenitupia nje, nazalilika mbele za watu. Kwa hiyo ni pale kila mtu mtaani pale anajua leo Jimson amekorofishana na mke wake. Yale ni mambo yalikuwa ya kuyamaliza sisi ndani.
Mimi naishi na mke wangu, ila huwezi ukajua changamoto tunazozipitia ndani. Huwezi ukajua tunaishije na mke wangu, ila kutokana tu na uvumilivu, tunapovumiliana kwenye maisha ya ndoa, mpaka sasa hivi unaona kabisa nimejenga. Mimi nakuomba ukifika nyumbani kaa tu na shemeji, ongea naye, najua ataisha. Yule ni mwanamke na wewe ni mwanaume, tabakia kuwa mwanaume ndani ya nyumba. Sawa Bwana Jimson?
Okay. Talifanyia kazi hilo jambo.
Itakuwa vyema zaidi.
Talifanyia kazi. Taongea naye tuyamalize. Haya bwana.
Ngoja basi mimi niende.
Basi sawa, baadaye basi.
Pesa ay, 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 hata mimi ningekuwa na gari eti. Tatizo pesa. Hata mimi ningekuwa na nyumba eti. Tatizo pesa. Hata mimi ningekuwa na furaha eti. Tatizo pesa. Hata mimi ningekuwa na gari eti. Hata mimi ningekuwa na nyumba eti. Hata mimi ningekuwa na gari eti. Tatizo. Hata mimi ningekuwa na nyumba eti. Hata mimi ningekuwa na gari eti. Oh, lo, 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 lo. Huyu analia. Oh, yeah, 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 yeah. Huyu anacheka. Huyu analia. Huyu anacheka. Naona vingi vizuri, nishakutazama machoni, nishakutamani. Pesa ndo tatizo, siishi mawazo, ndoa ni vikwazo, sina raha. Pesa umenishusha heshima mpaka kwa watu